Ebana, kupitia ukurasa wa kwake Ibraah katika siku hii ya leo ameweza tena kuongea na Watanzania kutokana na kile ambacho siku mbili tatu hivi aliweza pia kuwagusia. Kupitia ukurasa wake kama siku mbili zimeweza kupita, aliweza kuandika na kusema kwamba ila hizi lebo da. Hasa katika siku hii ya leo ameweza tena kuibua hisia za Watanzania wengi, ambako kwa upande wa kwake Harmonize huko ni furaha tele, kwa sababu kwanza kabisa ameweza kuonekana akiwa na mwanamke wake ambaye kwa muda mwingi sana alikuwa anatamani kuwa naye katika mahusiano. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ibraah ameandika kwamba da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu wa Tanzania. Konde anataka nimlipe B1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa itakaye mpendeza, hata ukiwa na jero buku nisaidie wangu mimi. Sitaki kupishana na mzee Konde, ila hili swala la kulipa B1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia ni kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yeyote ambaye atakayejaliwa chochote, lipa namba hii hapa, Mixx by Yas. Ameziandika pale 69 31 23 5, jina linatokea kwamba Mkwawa Tech. Sasa baada ya hapo kuweza kuandika katika hii hapa ni moja kati ya picha ambayo alikuwa ameiandika na mwisho wa siku akaiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Kile kilichofuata katika sehemu ya caption pia kiliweza kuwashtua watu wengi, kwa sababu amezidi kuinsisti tangazo hili ambalo hapa juu lilikuwa limechapishwa kupitia screenshot. Sasa katika upande wa caption aliandika hivi: sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia za kimaskini. Hili nimenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila nyinyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa hii. Ni nje ya tasnia hii, na yani kwa maanisha kwamba wadau mbalimbali kwenye tasnia hii, lakini pia katika nje ya sanaa hii. Anasema kwamba naombeni msaada kwa yeyote atakayeona alichokuwa nacho cha kuweza kunisaidia, huku akionyesha emoji za kushukuru na pia akaweka emoji ya love. Hasa Watanzania wengi ndani ya dakika 30 tu wameweza kumiminika almost comment 1301, wengi wao wakiwa wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea katika lebo hiyo ya Konde Gang, lebo ambayo walikuwa wanaamini kwamba yawezekana Ibraah ndo akawa mmoja kati ya mtu ambaye anaweza akawa ameishi katika lebo hiyo na akaja kuibeba lebo hiyo katika level nyingine. Yaani kipaji cha Ibraah ni kipaji ambacho kimeonekana kwamba ni kipaji chenye uwezo mkubwa sana cha kuweza kubeba lebo ya Konde Gang. Lakini Harmonize, je, ni kweli kwamba Harmonize anataka kukipiga kipaji hichi chini kama alivyovipiga vipaji vingine vingi ambavyo kwa namna moja au nyingine vilikuwa pia vinastahili kuendelea kuwepo katika generation hii ya sasa ya mziki? Mziki ambao umekuwa ni wa kizazi kipya, mziki ambao umekuwa kama vile biashara. Watu wengi wamekuwa wakinufaika kupitia mziki huu. Kumetokea show mbalimbali na wasanii wengi wamekuwa wakiwa wananufaika kupitia mziki huu. Je, Harmonize ana lipi la kufanya kupitia kijana huyu ambaye kwa sasa ameonekana kwamba anatamani kutoka katika lebo hiyo? Je, kuna kipi ambacho amekoruzana watu hao wawili? Na kwa nini Ibraah aweze kutoka katika lebo hiyo? Je, yeye mwenyewe ametamani kutoka kwa nguvu zake au ameona kwamba anaweza kufanya kazi peke yake? Na ni nani ambaye ameweza kumshawishi mpaka yeye kutaka kutoka katika lebo hiyo? Ngoja tuone nini ambacho kitafuata. Mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, na hapa ndipo ambako barua zote na taarifa zote kuhusiana na Konde Gang kiujumla zinapatikana. Bye bye for now.